Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube channel yako, katika channel pendwa kabisa ya Mangala Update 24. Karibu kuzungumza michezo, karibu kuzungumza burudani. Hapa tunazungumza yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Tunazungumza yale yote yaliyozungumzwa katika vyombo vya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Basi ni nafasi pekee ambapo utapata taarifa zetu kwa masaa 24 ndani ya Mangala Update 24, moja ya YouTube channel bora kabisa kukupasha wewe habari ama taarifa mbalimbali. Leo tuna taarifa nyingi ambazo zilizotufikia, lakini taarifa kubwa nikwambie tu hapa nazungumzia aliyekuwa msemaji wa Young African, na mzungumzia Haji Sunday Manara, moja ya mtu mashuhuri kwelikweli, moja ya mtu mwenye watu nyuma yake, moja ya mtu ambaye amefanya vizuri katika swala zima la entertainment pamoja na michezo. Haji Manara amefaulu katika vitu vingi kweli kweli katika swala zima la kimichezo. Tukumbuke tu Haji Manara ndiye mtu ambaye amekuwa akisaidia vijana wengi katika masuala ya ki-entertainment pamoja na sports. Haji Manara ndiye mtu aliyeleta taaluma kubwa hapa nchini ya afisa habari. Timu nyingi zimevutiwa, zimependezwa kutokana na Haji Manara kuchambua na kusemea mpira wa miguu. Haji Manara hii leo tumeona akiitisha ile press ama kikao maalum akizungumza na waandishi wa habari. Haji Manara amezungumza vitu vingi, lakini kubwa alilolizungumza ambalo linaacha watu vinywa wazi ama linafanya watu wajiulize wakose majibu. Haji Manara ameingilia sekta ya mpira, amekwenda kukigusa chama cha mpira pamoja na club ya Simba Sports Club. Hili linatokea mara baada ya Haji Manara kuzungumza na waandishi wa habari, jambo ambalo limezua taharuki kidogo, sitofahamu zikiwa zimejitokeza. Nini shida? Kuna nini? Haji Manara kauli ambayo ameisema hawatocheza dabi ya aina yoyote ile, kwa maana Yanga wamejitoa kucheza dabi. Ikumbukwe dabi ilipangwa kucheza tarehe 8, lakini mchezo huo ukagairishwa. Chama cha mpira kikatoa ridhaa ya mchezo huo kusimama kwa ajili ya maslahi ama zile ambazo zimekuwa zikiwa kama vile sitofahamu, ambapo binafsi chama cha mpira baada ya hapo wakaamua kusimamisha mchezo huo na kusema watapanga tarehe nyingine ama tarehe tofauti ya mchezo huo kuchezwa. Nini pointi ya msingi ya chama cha mpira kusimamisha mchezo huo? Maswali ya watu wengi wakijiuliza, lakini Haji Manara yeye amekuwa mtu wa tofauti ama kuzungumza tofauti hii leo. Kauli ya Haji Manara imeibua maswali mengi, imeibua taswira nyingine katika chama cha mpira. Hapa nazungumzia TFF. Haji Manara yeye amesema chama cha mpira kinalea matatizo, chama cha mpira hakina usawa, kwa maana inaonekana wako upande mmoja. Basi shaka hapa inazungumziwa Simba Sports Club ndiyo timu ambayo inaonekana inabebwa kwa kile ambacho kinazungumzwa. Taswira ya haya yanaonekana baada ya mchezo huo kusimama. Simba ndio waliotoa hizo taarifa kwamba hawatokuja uwanjani na hawatocheza mchezo huo, kwa kile ambacho kinaonekana Simba imefanyiwa vurugu ama Simba imefanyiwa sitofahamu, na ndiyo maana wameamua kugoma kucheza mchezo huo. Akinukuliwa Haji Manara akisema Yanga wanafuatiliwa fuatiliwa, wamekwenda kumchimba mikwara Arafati Haji, makamu wa klabu hiyo ya Yanga. Pia wamekwenda kumchimba mikwara Engineer Hersi. Yeye hatoogopa kitu chochote, yeye hatoogopa jambo yoyote, yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kwa namna yoyote ile. Kauli hiyo ambayo imeibua maswali na mijadala katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho Haji Manara amekizungumza. Sitofahamu imekuja baada ya Haji Sunday Manara kusema yeye yuko tayari kuitisha kikao na wanachama wote wa Yanga na kuzungumza nao, na ikiwezekana kususia mchezo huo, kutohitaji kwenda uwanjani kucheza mchezo wa aina yoyote ile ambao kama chama cha mpira kitasema mchezo huo upangwe tena ama dabi hiyo ipigwe tena. Kauli hii ambayo inazidi kwenda mbali, kauli hii ambayo inaonekana ni ya kishujaa kweli kweli kwa msemaji huyo wa zamani wa club ya Young African. Je, Ally Kamwe ana nini? Mbona aiongelei timu? Lakini inaonekana Haji Sunday Manara ndiye anakwenda kupeleka taarifa hizi. Shida haswa iko wapi? Ama taarifa kamili iko wapi? Haji Sunday Manara amesema ikiwezekana Engineer Hersi amwachie yeye hilo swala, yeye atajua nini anaweza kukifanya. Mengi yanazidi kuzungumzwa, vingi vinazidi kuongelewa katika sakata hili la dabi ya Kariakoo ambalo linaibua vichwa vya habari na maneno kuwa mengi kwelikweli. Mpaka hivi sasa chama cha mpira bado hakijatoa mrejesho wowote ule, nini ambacho wanakisema ama nini ambacho watakuja nacho ama taarifa yao kama chama cha mpira ikoje haswa. Mimi nimekuletea dondoo fupi, bado tunaendelea kufuatilia taarifa kamili ambayo itatoka na chama cha mpira nchini Tanzania. Hapa nazungumzia TFF, Tanzania Football Federation. Wao watakuja na kauli ipi kuhusiana na swali la Haji Sunday Manara, ama watakuja na mawazo gani kwa hiki ambacho kinaendelea, hususa ikionekana si jambo dogo, ni jambo ambalo kubwa na linaweza kuzua taharuki kubwa endapo alitozungumzwa mapema. Mimi niseme hii ni Mangala Update 24. Unachopaswa wewe kufanya moja kwa moja kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa moja kwa moja. Kila kinachojiri, kila kinachokuja, basi utapata kwa wakati sahihi. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za burudani na michezo. Mangala Update 24 tutakuwa tunakuwekea. Chaneli ni moja tu mjini, basi ni Mangala Update 24 kwa taarifa za kimichezo na burudani. Stori nyingi kali za mastaa utazipata kwetu sisi.
Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingi kabisa toka kwetu. Mimi sina la ziada, dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala Update 24. Asante.